Sheikh Shaban, nafikiri tuzungumze swala la madhehebu.
Naam. Mm.
Sasa hivi kumekuwa na maibuko ya madhehebu. Nafikiri tangia zamani alikuwepo, lakini sasa hivi ndio ameibuka kweli kweli.
Mm.
Lakini nakumbuka kwa kipindi hiko ambapo mimi naanza kufuatilia habari za dini, lakini naona kwamba kuna watu wanakuja kwenye mihadhara hamna mambo ya madhehebu. Kipi sasa kilichotupeleka kwenye madhehebu?
Naam, kuhusiana na jambo hili la hii migawanyiko hii,
Mm.
hili jambo kwanza ni jambo ambalo lilikuwepo.
Ndio.
Lilikuwepo, migawanyiko ilikuwepo huko nyuma, kulikuwa yani migawanyiko yake ilikuwa haipo kama sasa hivi. Zamani manake ile migawanyiko ilivyokuwepo,
Mm. Ndio.
haikuwa ya chuki, haikuwa ya chuki, ilikuwepo lakini haikuwa ya chuki.
Ilikuwepo lakini haikuwa. Ndio.
Lakini kadiri miaka inavyozidi kuongezeka, makundi yanazidi kuongezeka, madhehebu yanazidi kuongezeka.
Mm. Ni kupanuka kwa elimu au shida?
Sio kupanuka kwa elimu.
Mm.
Hii inakamilisha utabiri aliyoutabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume alisema kwamba umma wake utapasuka makundi 73,
Ndio.
lakini hayo yote kundi moja tu
Tutaanza itakuwa sawa.
ndio litakalokuwa limeenda peponi, yaliyobaki yote ni ya motoni.
Ndio.
Kwa hiyo sio jambo geni sana katika masala ya Uislamu kwamba kupatikana makundi makundi, lakini zamani ilikuwa kidogo afadhali.
Ndio. Mm.
Zamani ilikuwa hata kulikuwa watu hawatukanani kwenye majukwaa.
Ndio. Nakumbuka Sheikh Shaban tulikuwa tumeenda Mtwara mwaka jana nafikiri, wakati tunafanya muhadhara pale, kuna dhehebu nao likaa linapaza maspika, makafiri hao,
Ndio. Ehe, sawa sawa.
matapeli hao, au umesahau Sheikh Shaban?
Nakumbuka
Wakati muda huo huo wiki iliyopita alitoka Mkristo pale akafanya jambo kubwa, akafanya hivi, lakini kuja Waislamu Mwamposa akafanya mambo makubwa pale.
Mwamposa. Ndio.
Wiki inayofuata nafikiri tulienda sisi, lakini tukaanza sisi kupigwa vita.
Sasa hili ni jambo ambalo ndo la kustaajabisha, hata wewe ndo maana umefika kuniuliza, ni kwamba unaona sisi kwenye Uislamu madhehebu yapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sisi madhehebu yetu kwenye taratibu tu yako, kusema kama sisi tunatumia maimamu wanne: Imam Shafi, Imam Maliki, Hanafi na Ahmad bin Hanbal.
Ndio. Ndio.
Hawa ni maimamu wanne, na katika hawa maimamu hawa kila tabaka hapa linafuata taratibu zake.
Ndio.
Lakini hii sio shida.
Ndio.
Shida imekuja sasa, kuna makundi yakaja kutengenezwa.
Ndio.
Haya makundi haya sasa, mtu anakaa ana create jambo lake.
Ndio.
Akishatengeneza jambo lake lile, anapata wafuasi.
Ndio.
Akishapata wafuasi, anaanza kuwatengenezea mazingira kwamba wao ndio wako sawasawa, wengine wale wote hawako sawasawa.
Hapo sawa. Ndio.
Na hii sio malengo ya Uislamu.
Ndio.
Uislamu tunatakiwa sisi tuwe kitu hicho, na kuwa kitu kimoja kwa Waislamu ndio kufanikisha mambo yetu ya dini ya Uislamu.
Kimoja. Mm.
Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia kuna makabila, kuna kabila inaitwa Banu al-Khazraj na nyingine inaitwa Banu al-Aus.
Unasema. Mm.
Haya makabila mawili kuna siku walitiwa fitina, alafu ilifika mahala ya kwamba wakaenda mpaka uwanjani, na ni Waislamu wote.
Mhm. Mm.
Banu al-Khazraj Waislamu na Banu al-Aus ni Waislamu.
Ndio.
Wakaenda uwanjani, wataka na kupigana mapanga uwani. Mtume salama anapewa taarifa kule, bwana we, watu wako huko sasa hivi wako kiwanjani, kundi liko huku, lingine liko huko, wanataka kuuana kwa fitina waliotiwa makundi hayo.
Mm. Ndio.
Mtume salama aliondoka pale. Baadhi ya taarikhi inasema kwamba Mtume aliondoka bila viatu.
Ndio.
Ile spidi alikuwa nayo kwenda kuwahi pale, Mtume akafika kati kati, kundi limoja liko huku, lingine wako kwenye uwanja tayari wa vita, wameshatoa mapanga wataka kuuana.
Mm. Mm.
Mtume salama alifika pale akaanza kuwa na nini, mnaona nini.
Mm.
Kwa hiyo Mtume sallallahu mwenyewe hakukubali wakati wake wafuasi wake waparaganyike, kwa sababu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angekubali kwamba wale Banu al-Khazraj na Banu al-Ausi wachapane pale, ina maana tayari Uislamu Mtume angeuacha kuwa umepasuka.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini Mtume sallallahu akaondoka, kaacha Uislamu kundi hilo.
Moja.
Waliokuja sasa hawa baadaye ndio kuja kuleta mambo ya ajabu ajabu. Ndio maana kuna aya kwenye Qur'ani ilishuka juu ya yale makabila mawili. Mungu anasema ile wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana.
Ndio.
Mnapata vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo Wale waliambiwa na Mtume, nyinyi mnataka kuuana nini? Kumbukeni mlivyokuwa nyinyi watu makafiri, mlikuwa nyinyi watu mlikuwa katika ujahili.
Ndio. Ndio.
Leo mmepata bahati, mmeonyeshwa, mmepata nuru ya Uislamu na mkafanya Uislamu ukawafanya kuwa ni ndugu.
Ndio.
Kitu gani kinawapelekea mnataka muuane, mnataka mtoane, mwagane damu?
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maneno magumu wale mabwana, wakatupa panga zao. Wale watu wakarudi nyumbani, na pale jambo likafanya nini? Likawa limeisha.
Likaishia.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka umma huu uwe mmoja, na ndo maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Kwa nini sasa Mtume alisema kutakuwa na makundi?
Alijua, kwa sababu si ni mtume wa Mwenyezi Mungu, alijua tu, kwa sababu tendo la mtume kusema kwa kutapasuka, si alienda kuyaona yeye mwenyewe pale pale, watu walipasuka pale pale.
Lakini ndani ya kusema kutakuwa na makundi, ila ndani yake akasema tushikamane.
Tushikamane. Unapata vizuri, ndio usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikhwana, maana yake ndugu, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu.
Sallallahu alaihi wasallam. Udugu kabisa pamoja.
Mungu anasema tushikamane pamoja katika kamba ya Mwenyezi Mungu, tusifarikiane. Sasa haya makundi haya watu wamekuja kutengeneza kwa sababu ya maslahi yao binafsi, yani shortest way. Hawa wamekuja kuja kuwaparaganyisha Waislamu kwa kutengeneza maslahi zao binafsi.
Hapo hapo Sheikh Shaban, tumeona mpaka kuna madhehebu haya makundi yapo tayari kuingia vijijini kuomba watoto wakawasomesha, yani wanatumia gharama za kipesa imradi.
Sasa yani maana yake ni kwamba hapa ndio ujue kwamba hapa kuna watu wa mambo yao binafsi. Wale watoto wale wanapokwenda kwenda kuwafuata vijijini, wakiwachukua wao ndio wana control. Ina maana yale ni matunda yao watatengeneza, yale ni matawi yao ya baadaye.
Ndio.
Watasomeshwa elimu na watapandikizwa vitu ambavyo vya ajabu kwenye yale makundi yao, kwa sababu kila kundi lina mambo yake. Kwa mfano, sisi tulivyoenda Mtwara, alipoingia Mwamposa alikusanya Wakristo wote
Ndio. Na Waislamu wakiwa.
na Waislamu wakajaa namna hii, lakini wale mashia hawakusimama kupiga hizo spika zao kuzitumia kuzungumzia juu ya masala ya Mwamposa alikuwa anayafanya pale.
Ndio.
Anauza michanga, anauzia watu, anauza maji, mchanga.
Maji.
Nakumbuka yule jamaa yule aliyepeleka zile lori tatu zile za mchanga. Unapata vizuri, akasema mimi nimeshangaa. Yaani nimeambiwa nipeleke, nikaambiwa nipeleke nikamwage pale kwenye uwanja wa mkutano lori tatu za mchanga, lakini baadaye aliambiwa ule mchanga umebarikiwa na Yesu, kijiko unapata vizuri bwana.
500.
Kijiko. Wale mashehe hawakusimama.
Hivi na Mtwara kumbe uliuzwa mchanga.
Ai, yule jamaa tulikuwa naye alikuja kwa kutueleza pale, akasema bwana, mimi ndio nilipeleka mchanga pale lori tatu.
Alikuja pale kwenye mkutano.
Mimi nilikuwa sijui mchanga wa kazi gani. Baadaye nasema mchanga ndio ule mchanga umebarikiwa na Yesu, watu wananunua mchanga. Watu wametoka huko na huko ndio kununua mchanga, wapeleke mchanga majumbani mwao kwenye sehemu zao za biashara na kadhalika, mchanga uliobarikiwa katika jina la Bwana. Wale mashehe walikuwa wasemi, ina maana yale ni makundi ambayo ya kuja kufarakanisha Waislamu. Na wengi wao hawa ni makundi ambayo asili yake yameundwa na Mayahudi.
Ndio.
Mayahudi wametengeneza makundi fulani ya kudistract Waislamu. Mnaona ni Waislamu wenzenu, kumbe wale jamaa wanafanya kazi katika maeneo fulani.
Kumbe si Waislamu. Hapo hapo kweli si Shaban, maana kwa nini wakija kaja Mwamposa spika hazikulia wala matusi hakuwepo.
Ndio.
Wamekuja Waislamu wenzenu, hata kama mnahisi wanakosea, kwa nini msiitane nao mkaoneshana kihoja mpaka
Yaani sio kukosea. Wanachokifanya ni kwamba nyinyi mko tofauti na wale. Umeelewa vizuri bwana? Manake nyinyi pale mnavyofanya kwa sababu ya kukubalika kwenu. Kwa mfano kama unafanya yale mambo hayana athari, hakuna mtu atashughulika na wewe.
Ndio.
Lakini kwa sababu mambo mnayofanya yana athari, ndio unaona ya kwamba kelele zinakuwa nyingi, sababu si mnakata waumini wao.
Ndio.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo haya makundi yapo, makundi yako mengi sana, na makundi haya watu wa Waislamu wanatakiwa wajihadhari sana. Sio tu kila kundi unaenda unavamia tu unaingia kila kundi, na mwisho wa siku utakwenda kuingia sehemu utaishia motoni.
Ndio.
Kwa sababu kuna watu wapo wanawafanyia watu wengine kazi. Mimi nitakupa mfano mmoja tu ulio hai. Hapa Tanzania kuna taasisi inaitwa Ansar Sunna.
Ndio.
Sawa eh? Ansar ile ni taasisi.
Ndio.
Mwanzilishi wake ni Barahiani yule wa Tanga yule.
Ndio. Watanga.
Sawa? Hao unaona hapo Barahiani ameanzisha Ansar Sunna, ujue hata hao masalafi nini bado hawajaanza wala hawajulikani.
Ndio.
Sawa eh? Barahiani akaanzisha taasisi yake ya Ansar Sunna.
Ndio.
Ilifika mahala Tanga walikuwa wanawakata watu suruali kwa lazima msikitini.
Ndio.
Unaingia msikitini unasimama kwenye swafu, suruali yako imefika mpaka kule chini, unasikia mtu anashika kitambaa chako anaanza kwa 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 kwenye swala. Watu wakaanza kupasuana baadhi, mambo yakawa vurugu namna hiyo. Zilikwenda hivyo.
Wakaanzisha taasisi na wao wakajiita masalafi. Mpata vizuri? Wameenda salafi, sasa kuna masalafi swale. Sasa inakwenda sasa mwisho si salafi jadidi. Yaani majina kila namna.
Lakini Sheikh Shaban, hizi tuseme hizi haya kama mfano Ansari, Salafi, si wana historia zao, kuna sehemu wametokea au yani?
Kila taasisi, yani kila unavyosikia taasisi fulani ina historia nyuma yake ilipotokea. Japokuwa kwamba watu kwa jinasaba wanasema sisi bana tunakwenda kwa mwenendo wa masahaba. Sababu Ansari Sunna nao wanasema tunaenda kwa sunna za masahaba. Salafi nao wanasema sisi tunakwenda kwa mujibu wa masalafi wa masahaba. Kwa hiyo wote ni masahaba, lakini hawa wote unapata vizuri bwana, ni makundi tu. Mtume swalla sallam hajaacha kitu kinachoitwa Ansari Sunna. Mtume hajaacha kitu kinachoitwa sijui Salafi. Mtume hajaacha sijui Sunni, sijui Mtume hajaacha Shia, hakuna.
Shia.
Mtume kaacha tu Uislamu.
Kwani kuna Sunni na Ansari Sunna watu tofauti?
Tofauti yao. Kuna watu wa Ahlus Sunna wal Jamaa, mnapata vizuri, hao wako tofauti na Ansaru Sunna.
Ndio.
Kwa sababu Ansaru Sunna ni taasisi kama Tanzania imeletwa na Barahiani, yule Mwarabu wa Tanga. Sasa swali, kabla Barahiani kuja na ile nani yake ya Ansaru Sunna, wale wa zamani Waislamu walikuwa Waislamu walikuwa ni Waislamu na wao wakijiita Ahlus Sunna wal Jamaa.
Wote wa jamaa.
Sasa huko kwenye Ahlus Sunna wal Jamaa huko ndio unapata sasa, huko kuna masufi, si kuna vurugu gani, si kuna nini, watu maulidi wanasoma, unapata vizuri, ubwabwa kama kawaida, mabiliani, pilau, huko ni kwa Ahlus Sunna wal Jamaa.
Au kwa Ahlusunna.
Ukienda kwa Ansar Sunna, hiyo mambo maulidi yote ni mabid'a, makila kitu wao na nini, yale ambayo wanaona haya sio hajaanzishwa na mtume wala sahaba hajafanya, hiyo ni bid'a upande wao Ansar Sunna. Wamekuja salafi sasa na wao nao wanaambia wao Ansar Sunna wanaona mapungufu.
Yapi? Kama yapi?
Kuna mambo ambayo wenyewe ni tabaia, wanapata vizuri hizi baia si ya nani, si baia ya nani, au sasa masalafi yao.
Ba.
Maana masalafi nao wameshapasuka sasa hivi tena. Unapata vizuri, kuna makundi. Kuna masalafi ambao wako na baia tofauti, huyu baia yake si ya nani, huyu si baia yake ya nani. Hawa na wale hawasikilizani, wote ni masalafi. Kama unavyoona kwenye Ansar Sunna. Kwa hiyo usema tu Ansar Sunna maana yake unazungumzia Barahiani na taasisi yake. Sasa wale wengine wote wanakuwa wamemfuata nani? Barahiani. Haya. Kwa mfano, nitakupa mfano kama leo pale Tanga kuna Ansar Sunna ambayo ndo Barahiani na taasisi yake Ansar Sunna. Alafu kule kuna Kasim Mafuta. Kasim Mafuta naye ni salafi.
Yule ni salafi.
Yule ni salafi. Hawaelewani na Barahiani katika baia zao. Kila mmoja yeye yuko kivyake. Lakini hao wote wanatumia neno moja, anasema sisi wote ni Waislamu.
Ndio.
Sasa haya mambo ya kuwagawanya Waislamu haya, kuwafanya Waislamu kwa makundi makundi, ndio imekosekana ile power ya Waislamu.
Yeah.
Ile nguvu ya Waislamu ya umoja imepotea. Kwa mfano, mtu wa salafi, kama huyu ni salafi, unapata vizuri bwana. Huyu ni Ansar Sunna, huyu ni Ahlu Sunna wal Jamaa. Utamuona Ansar Sunna hawezi kumsaidia salafi,
Allah.
japokuwa ni Muislamu mwenzie. Na huyu wa salafi naye hawezi kumsaidia mtu wa Ahlu Sunna wal Jamaa wa Maulidi.
Yaani tumefikia mpaka kwenye kuozeshana.
Na nakuja kwenye hiyo nukta hiyo, mnipata vizuri bwana. Yaani imefika mahala sasa baada ya unaona sasa hawa hawasaidii hawa, hawasaidii wale. Hawa mambo yao ni yao na wale mambo yao ni yao na wale mambo yao ni yao.
Ndio.
Kwa hiyo imekwenda imefika mahala ya kwamba Uislamu, Waislamu tukapasuliwa katika mifumo kama hiyo. Na wale wasoko Waislamu ndio wanafurahia.
Ndio, ndio.
Wanasema yes, unaona Waislamu wamekosa umoja. Sasa hivi sasa imefika mahala mpaka misikiti.
Ndio, ndio.
Ukitaka kujua kwamba hii sio mpango wa dini, hii ni mipango ya watu binafsi.
Ndio.
Kama nilivyosema mwanzo, hakuna mtu atakuja kuleta hoja.
Ndio. Ndio.
Bwana presenter, Bwana Pango, Bwana Muhammad Pango, hakuna mtu anaweza kuja kuleta hoja akasema ya kwamba huu utaratibu ambao uliopo sasa hivi, hawa si kujiita salafi, hawa si Ahlus-Sunna wal Jamaa, huyu si Ansari Sunna, huyu si hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndio, ndio. Muhammad Khan. Ndio.
Huu utaratibu sio leo cha Mtume.
Ndio.
Na ndio maana imefika mahala sasa hivi mpaka kwenye misikiti, kuna misikiti ya salafi, mtu wa Ahlus-Sunna wal Jamaa maulidi anasema mimi siwezi kwenda kuswali ule msikiti.
Ndio.
Unaona sasa tayari wanapasuka hapo. Ule msikiti mimi siendi kuswali. Msikiti gani watu na wewe du wewe hutuba, mtu anasimama tu innal hamdalillah, mara si aya moja mbili, rabbana atina fid dunya hasana, aya akimi swala. Yeye ana kama mimi nitaenda kuswali msikiti ambao lazima ile inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, msikiti wote Allahumma salli. Au sasa ni watu wa Sunna wal Jamaa. Ana mimi siendi kuswali msikiti ule ambao Hutuba ni kama mawaidha.
Ndio.
Haya, huyu naye upande huu naye haendi kuswali kwa sababu anasema mimi sio madhehebu yangu.
Ndio.
Umeona maneno hayo? Sasa huu ndio Uislamu kauacha Mtume.
Hapana.
Haya, imefika sasa hivi sasa mpaka kwenye kuozeshana.
Ndio.
Kuozeshana kwenye kama unaenda mbali. Hata wewe ambaye mfano wa kundi hili ukienda msikiti ule kule hupewi nafasi ya kuswalisha pale. Wako tayari pale aswalishe mtu ambaye hata Qur'ani kusoma vizuri hajui, lakini kwa sababu tu wewe sio katika kundi lile, katika dhehebu lao hauswalishi, na pengine wewe Qur'ani unajua kusoma kuliko wale wengine wote umewashinda, lakini kwa sababu wewe ni wa dhehebu hili huwezi kusimama pale ukaswalisha.
Katika dhehebu lao.
Wewe wa dhehebu hili huwezi kupewa hutuba pale ukatoa hutuba. Utaongea nini wewe wakati wewe ni mtu wa dhehebu la upotevu kwa upande wao?
Naam, Sheikh Shaban, katika haya madhehebu labda chimbuko lake kabisa ni wapi? Yaani tuzungumze, yani chimbuko ya kutoka madhehebu mpaka anafikia katika tuseme Tanzania, Kenya, Uganda, si lazima atakuwa na chimbuko, ni wapi?
Nipata vizuri.
Napata vizuri?
Sasa na wale wengine ambao wametoka mataifa mengine wakawa wameenda kusoma kwa wale mashehe za wale mashehe wale, wakabeba yale mambo ya kule nao wakarudi nao katika mataifa zao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo madhehebu yakawa sasa yanasambaa katika mfumo kama huo. Mtume swalla salama hajaacha haya mambo. Mtume swalla salama akaacha Uislamu mmoja, kamba moja, dini moja, mnipata vizuri, na akawaacha akiwaambia muwe kitu kimoja.